Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go, hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern.
Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Nimeambiwa ya kwamba iko stadium hapa. Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri, watu wa Naro Moru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes, mniulize. Si baada ya miaka 5 nyinyi ndio wenye mtasahihisha maneno? Si kama MCA hajafanya, si mtampeleka nyumbani?
What do you think about the scenario of Butere?
Butere is a legend school. Butere is a national school. We want to support Butere as Gen Z people. They should allow Butere to do what they are supposed to do.
We underline to do.
To do. To do. Where they have to do.
With capital letters.
So, like for example, they've passed from regionals to every other levels until nationals. That's why you want to interrupt for this play to go. But now these people should be serious.
But do you think Butere girls are Gen Zs? And do you think they are doing in the spirit of Gen Zs?
If they are not Gen Zs, the spirit of Gen Z is inside them.
Yeah.
Ya Gen Zs. Hawa ni watoto wadogo sana.
But do you think do you think
By the way, story ya Eco War? Wacha nikwambie kitu, story ya Eco War. Hii kitu ni kitu iko real na ni kitu imeshaingia kwa society. So hadi saa hizi mtaka kustopisha wasichana kwa kuspread hiyo nini, at least kila mtu ajue hii ni kitu ilishaifanyika na ni history tunajaribu kuandika kwa watoto wetu wakuje wapate penye kenye ilikuwa inafanyika, si ndio? Watajuaje kuna mtu mtapeli? Mtu mbaya, mtu mdanganyifu ashaikuwa. So lazima tuweke history chini. So Butere Girls endelee na hiyo Butere Girls hakuna makosa wamefanya. Butere Girls wako poa na wanajaribu ku exercise rights ya human.
Do you think there is a backup maybe from the teachers or maybe the institution?
Of course saizi unajua wanafunzi washatoroka, so ni backup ya walimu at least isimamie hiyo the same same message ni Butere Girls wange.